Natambua kwamba nyinyi ni watu muhimu sana katika jamii. Ndiyo maana nikasema ni kundi muhimu katika kuzuia, kupambana na kutanzua uhalifu katika mkoa wa Manyara ikiwemo wilaya ya Mbulu. Kwa hiyo nimeamua niwaite tuweze kujadiliana au kuongea kwa pamoja. Viongozi wa dini, natambua mna kazi kubwa sana. Viongozi wa dini, nyinyi mnafanya doria ya kiroho, spiritual patrol. Mnapotaka watu watende mema, mnapotoa kuwaasa watu watende mema, dini zote, madhehebu yote, mna maana ule uovu sisi tunaliita uhalifu, nyinyi mnaita uovu, sisi tunasema uhalifu. Polisi tunafanya doria ya kimwili, sasa physical patrol nafanya, mnatuona tunazunguka, lakini mwili umebeba roho, na roho ndio inatafsiri ifanye maasi au dhambi. Kwa hiyo sisi wote tunafanya kitu kimoja. Kuna amri za Mungu, kuna makatazo ya Mungu, lakini serikali ina sheria zake na yeye ina makatazo yake, ambayo sisi kama jeshi la polisi tunayasimamia, kwamba tunasimamia watu watii sheria, tunasimamia utekelezaji wa sheria. Kwa hiyo shughuli zetu jeshi la polisi zinaendana sambamba na nyinyi shughuli ambazo mnazifanya. Kwa hiyo tunajenga nyumba moja, lazima tushirikiane. Ndugu viongozi wa dini, nimekuja kwanza kabisa kutoa shukrani zangu za dhati kwa unyenyekevu mkubwa kwenu ninyi viongozi wa dini kwa ushirikiano ambao mnazidi kuonesha, kwa ushirikiano ambao mmeuonesha baina ya jeshi la polisi na nyinyi viongozi wa dini. Mmekuwa mstari wa mbele kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Manyara, ikiwemo wilaya ya Mbulu. Kwa hiyo kwa ushirikiano ambao mmeutoa, mnapokuwa makanisani, mnapokuwa misikitini au kwenye nyumba za ibada, mmesaidia sana kupunguza uhalifu. Kwa hiyo nikasema ni vema nije nitoe shukrani zangu kwa unyenyekevu mkubwa, niwashukuru na nawapongeza sana viongozi wa dini. Kwa hiyo kwa namna hiyo tujipongeze. Natambua kuna vikundi shirikishi ambavyo na vyenyewe vimeungana na nyinyi. Nichukue fursa hii na vyenyewe kuvipongeza kwa sababu mmeshirikiana hivi vikundi katika kukabiliana, katika kuzuia na kutanzua uhalifu. Navipongeza sana hivi vikundi vya ulinzi shirikishi. Sisi sote ni mashahidi. Hivi karibuni wilaya ya Mbulu na mkoa wa Manyara kwa ujumla kulikuwa kuna matukio mbalimbali ya uhalifu mbalimbali, ikiwemo uvunjaji baadhi ya maeneo, migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji, hususan maeneo ya Eda chini. Lakini kuna unyanyasaji au ukatili wa kijinsia kwa wote, wanaume na wanawake, lakini hususan wanawake. Ndio maana tuna dawati letu la jinsia hapa Mbulu limejengwa, bado naendelea kusisitiza tuendelee kulitumia kuleta taarifa. Lakini kuna uhalifu mwingine Wa dawa za kulevya, lakini nisisahau wananchi kujichukulia sheria mikononi. Haya yote yanatokana mbali ya mambo mengine, lakini kikubwa sana kwa upande wa dini kwamba kumekosekana na hofu ya Mungu. Watu wanatenda uhalifu huu au maovu, kama viongozi wa dini tunaweza kutaja kuyatamka, kwa sababu ya hofu ya Mungu. Kukosekana kwa hofu ya Mungu, haya matendo mabaya au uhalifu ambao unaendelea kutokea miongoni mwetu kwenye jamii zetu, hofu ya Mungu ni muhimu sana. Sasa maovu ndio uhalifu. Kwa hiyo tuendelee kukemea maovu maeneo mbalimbali. Nimetaja baadhi ya maeneo Yeda chini, kuna Haydom, Bashai. Maovu haya yanaendelea. Nimetaja unyanyasaji wa kijinsia, lakini kuna kuchukulia sheria mkononi. Watu wanaamua wengine kuua, hakuna ushahidi. Mahakama zetu zipo, polisi tupo, taasisi zote za kijinai zipo, lakini watu wanaamua tu kujichukulia sheria. Hakuna mtu aliye juu ya nini? Hakuna mtu aliye juu ya sheria. Lakini haya yanatokea, watu wanasema tumwachie Mungu. Tunapofikia hatua ukaanza kusema watu tumwachie Mungu, ujue viongozi wa dini, huu usemi wa tumwachie Mungu, huu usemi wa kusema ni mapenzi yake Mungu, wakati ni wajibu wetu sisi, tuachane na huo usemi. Tumwachie Mungu, tumetimiza wajibu wetu. Lazima tufanye kazi kama viongozi wa dini, tutimize wajibu wetu, ndipo tuseme tumwachie